Juu, sema Yesu asante, niko tayari Yesu, ili unihudumie mimi. Sema nadhiri niliyoiweka mimi au wazazi wangu. Kasirika, sema kama Mungu wangu aishivyo, leo naenda kuifuta, haitasimama tena kwa jina la Yesu Kristo. Sema viapo vyote vilivyoambatanishwa na nadhiri, sema vitafutwa kwa jina la Yesu Kristo. Nitavifuta mwenyewe. Wangapi wako tayari kufuta nadhiri yoyote iliyowekwa na wazazi wako, ulipozaliwa au uliyoweka mwenyewe kwa ajili ya watoto wako? Pengine ukasema mtoto huyu atakapomaliza shule, yamkini alikuwa nakusumbua, ukasema atakapomaliza shule nitamtoa, atakuwa ni mali ya Bwana au atakuwa mtumishi wa Bwana. Lakini umekuja kuona kwa jirani yako, majirani wanaendesha gari na kadhalika, unasema hapana, mtoto wangu atakuwa mfanyabiashara. Na pale pale shetani ameingilia kati. Kuna wengine wakishafikia namna hiyo wanaanza kuona kwamba wanaanza kuwa ni walevi au wagomvi, na hasa kwa upande mwingine, hasa kwa wamama wanapokuwa na uchungu na kadhalika, wanaweka nadhiri wakisema, Bwana, ukinipa mtoto huyu atakuwa mtumishi wako moja kwa moja. Lakini mtoto yule hata anapomzaa anaendelea kuweka nadhiri, lakini anapokuwa ni mkubwa, amesikia mwenzake amefanya kazi, amejenga nyumba na kadhalika, anasema hapana, nataka uchukulie masomo fulani ya biashara na kadhalika. Anamtoa kwenye ile sehemu ambapo alikuwa amemweka nadhiri, akijua kwamba Yesu halipi. Sema Yesu analipa. Sema analipa. Sasa wengine wanaweza wakaanza kufanya kazi, lakini matokeo yake wanaweza kuwa ni walevi. Ukashangaa akipokea mshahara ufiki nyumbani, akipokea mshahara polisi, mikosi inaanza kuambatana naye. Ni kile kiapo ambacho wewe ulikiweka. Kuna watu unawaona hapa nao waliweka nadhiri, lakini watoto wao wanawasumbua sana. Kuna mtoto ambapo mama yuko mahali hapa anamjibu. Kuna mtoto ambapo uliweka nadhiri ni wa kiume, uliweka nadhiri kwamba atakuwa mtumishi wa Bwana. Jinsi nimepita mahali pagumu na yeye, nimepita mahali pagumu na yeye, baba hataki kunielewa, hataki kunisikia, lakini ninajua Mungu huyu atakuwa ni mtoto wako. Lakini baada ya muda kidogo mmeenda kubadilisha, na sasa ni mfanyakazi, na anapofanya kazi kuna mambo anayokutana nayo mengi sana. Ni adui tu anainuka, anasema, ananyosha kidole, anasema hivyo, unajua kwamba yule alikuwa ni mtumishi wa Mungu, aliahidi mama yake aliweka nadhiri, lakini sasa hafanyi nini? Ile nafasi ya unadhiri hakuna tena, ni fundi, ni anafanya kazi za ofisini na kadhalika. Sema kuanzia sasa, kuanzia sasa, Roho Mtakatifu anikumbushe mahali nilipoweka nadhiri na sikuweza kuiondoa. Sema kuanzia sasa, Yesu, naenda kutubu. Kasirika, sema nitatubu. Haleluya. Kuna wengine wameingizwa kwenye nadhiri, kiapo chako wewe na Mungu. Na kwa mfano, jaribu kuangalia kitabu tuka tunasoma juzi, kitabu cha Waamuzi, Waamuzi 13, anzia hata mstari wa 3. Some kitabu cha Waamuzi 13, kitabu cha Waamuzi 13.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 13,
Na
nasoma kuanzia mstari wa 3. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa uzae, lakini utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanaume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba Nawe utamzaa mtoto mwanaume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli mikononi ya Wafilisti.
Haleluya. Haleluya. Ukiangalia nadhiri hiyo hii, huyu alitokea na malaika, na malaika ndio anatoa masharti. Kana kwamba ulikuwa ni tasa unatafuta mtoto upati, lakini sasa unaenda kupata. Sharti au tamko ni kwamba ni marufuku asifanyeje, wembe usipite wapi? Kichwani. Hebu twende mstari Waamuzi 16:17. Sasa inaenda kufika ni ile nadhiri. Kuna mtu unaweza ukaingia kwenye patano la nadhiri, alafu inatakiwa unyamaze kimya, usimwambie mtu yoyote. Ni wewe mwenyewe kwa kujua wito wako ni namna gani, umekutana na Mungu wapi, umekutana na Yesu wapi. Na ndio maana wengi wanauliza, tunataka, ukiangalia hata pale kwenye 13 anasema nataka niangalie asili ya nguvu zako. Kwa lugha nyingine, nataka nijue asili ya pesa unazozipata, asili ya biashara unayofanyaje, je, hii kazi unayofanya ni mpango wa Mungu au ni mganga wa kienyeji? Wako wengi wapelelezi, na ndio maana wakati mwingine kijana wako anaweza akasema kwamba anataka kujenga nyumba. Kitendo cha kutaka kujenga nyumba, kuchimba msingi tu, majirani wanaweza kainuka kushoto, kulia, magharibi, wakitaka kujua pesa umepata wapi na unafanya kazi gani. Maana yake wanataka kuchunguza asili ya nguvu zako, nao ukiwaambia chako kimefanyaje, kimeisha. Soma hiyo 16, 17 au anzia hata 16,
Waamuzi 16 mstari wa 16. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila
anzia 15.
mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno ya kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote aliyokuwa nayo moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi ni mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Leo tumshangilie Bwana. Wangapi wamepata majibu? Huyu Delila anamuuliza haya maswali, naye anarudi pale kwenye kitabu cha Waamuzi 10 na ngapi? 13. Anasema maagizo niliyopewa, wembe usipite wapi? Kichwani. Maana anasema siri. Malaika anarudi nyuma. Alinyolewa hakunyolewa? Alinyolewa. Na nguvu zake zikafanyaje? Zikamuishia. Kuna watu wengine wanaweka nadhiri, lakini mwishoni hawaitoi. Kitabu cha Samueli wa kwanza 1, hebu twende 11. 10 na 11.
Kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa 10. Biblia inasema, na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kamwe.
Tende 16.
16 Samueli wa kwanza 16. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akamjibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba.
Ruka nende 23.
Naye Elkana mumewe akamwambia, haya, fanya uonavyo vema, ngoja hata utakapomwachisha maziwa, Bwana na alithibitishe neno lake tu. Basi yule mwanamke akangoja, akamnyonyesha mtoto wake hata alipomwachisha maziwa. Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. Akasema, Ee Bwana wangu, kama aishivyo roho yangu, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimwomba Bwana. Naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana. Amen.
Tosha, tumshangilie Bwana. Inua mikono, tunajifunza pale. Ne, pale kuna somo lingine liko pale. Kuna watu wengine wanaweka nadhiri la tayari pale walisema nitakapomleta mtoto huyu atakaa wapi? Madhabahu. Na nitatoa nini? Sadaka. Ndio pale anasema akaenda akachukua ng'ombe akampeleka naye madhabahuni, alafu akakunjua mikono yake akasema, mimi ndio yule mama niliyekuomba. Haleluya. Je, wewe uliyeweka nadhiri umewahi kufanya namna hiyo? Naam. Kuna wengi wameweka nadhiri. Mimi nakutana na mambo mengi. Kuna wengi wameweka nadhiri, Bwana, nimepita mahali pagumu, sikuwa na mtoto na kadhalika. Tunapoomba anaenda kufanikiwa, na anaweza akasimama mahali hapa akasema, jamani nisindikizeni, nina sadaka naenda kutengua nadhiri. Ukija ukiangalia ni shilingi 5,000. Elfu ngapi? 5. Je, ataugusa moyo wa Bwana? Mama huyu aliweka, Biblia inasema pale kwenye 10:24 inasema kwamba rohoni mwake alikuwa na nini? Sema uchungu. Alikuwa na uchungu. Kwa hiyo aliweka ile nadhiri akiwa anajua kabisa kwamba naweka nadhiri na nitatoa kitu chenye kuaminika. Sema Yesu Kristo, bado niko mbele zako Yesu. Naendelea kutubu Yesu. Naendelea kuomba rehema Yesu. Yamkini kuna nadhiri niliyoiweka na mimi sijaitoa ile nadhiri. Kasirika, sema kama Mungu wangu aishivyo, naenda kutubu, nifute maneno yote. Yamkini wakuu wa ukoo walinizuia kwa sababu nilisema mtoto wangu atakuwa mtumishi wako, na wao hawataki wawe mtumishi, hawataki kwenye hilo boma wawe watumishi, wakanirudisha nyuma. Sema leo nimenyoosha mikono yangu, naendelea kutubu Yesu. Fanya kama utakavyo Yesu. Roho Mtakatifu anikumbushe ni wapi nilikokosea, ni wapi nilikoweka nadhiri, ili niweze kuiondoa, ili mateso yaondoke, ili magonjwa yaondoke, ili watoto wangu waoe na kuolewa. Sema kuanzia sasa naenda kutubu Yesu. Mimi mwenyewe. Inamisha kichwa chako. Nahesabu mpaka 5. Fungua kinywa chako, paza sauti, mwambie Bwana, niko mahali hapa, naendelea kutubu maneno yote niliyotamka kwa kujua, kwa kutokujua. Yamkini shetani amesimama, lakini leo Roho Mtakatifu amenikumbusha, natubu, nifute mashtaka yote ili baraka zangu zirudi tena. 1, 2, 3, 4, 5. Anza. Ongeza sauti, ongeza sauti, paza sauti, piga kelele. Piga kelele, ongeza sauti. Lia, mwambie mimi ni mkosaji. Mimi ni mkosaji. Ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti. Yuko mama anaenda kupona mahali hapa. Aliweka nadhiri, ukinipa mtoto wa kiume Nitamtoa atakuwa wako. Lakini alifika mahali akakataa, akagairi, badala yake yule mtoto amekuwa ni mlevi. Bwana anaenda kubadilisha. Ongeza sauti, Bwana abadilishe maombi yako, abadilishe kilio chako, afute mashtaka yote, hata kama wachawi wanayatembelea, hata kama waganga wanayatembelea. Leo Bwana anaenda kuachilia, yuko mahali hapa. Mweleze tu ni kwa nini watoto wakutukane, ni kwa nini watoto wakudharau. Inawezekana kuna viapo vimesimama, ulisema silitaki, sitaki watoto wa kiume na kadhalika. Leo mwambie Bwana, nimenyoosha mikono yangu, naendelea kutubu, naendelea kuomba rehema, nisamehe Bwana. Ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti. Kwa nini unapita mahali pagumu? Kwa nini unapita mahali pagumu? Kwa nini watoto wako wanapita mahali pagumu? Kwa nini hawapati kazi? Kuna viapo gani umeweka? Kuna nini? Haraka haraka, paza sauti yako, mwambie Yesu, niko tayari leo, ninatubu leo, ninaomba rehema. Yamkini sijui yaliyotamkwa na wazazi wangu, yamkini sijui yaliyotamkwa na ukoo, lakini leo nimesimama mahali hapa, nafuta maneno yote, nafuta mashtaka yote, nafuta hila zote zilizosimama, nafuta maneno yote. Kama chochote nilicho hapa leo naenda kurejesha kwako. Ongeza sauti mama, watoto wa kiume, ongeza sauti, ongeza sauti. Litoto limefanana na baba yake. Ongeza sauti, ongeza sauti, futa maneno yote uliyoyaapa, litakuwa ni levi kama baba yake. Futa hayo maneno, huku mtamkia maneno mema. Futa hayo mashtaka haraka haraka, ongeza haraka. Futa hayo maneno, futa hayo maneno yaliyosimama, futa hayo maneno yaliyosimama, futa hayo maneno. Kama ni huyu nimempata, atakuwa mtumishi wa Bwana. Ikaja ikafika mahali ukamhamisha na nyumbani, ukamhamisha na nyumbani wewe mwenyewe kwa mikono yako. Leo anapita mahali pagumu, leo unaanza kulia. Nasema katika jina la Yesu Kristo, maneno yote yanaenda kufutwa, hila zote zinaenda kufutwa kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya Kimisri hayatasimama kwako, hayatasimama kwako, hayatasimama kwako kwa jina la Yesu Kristo. Futa hila zote, futa hila zote, futa mashtaka yote yaliyosimama, futa haraka, futa, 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 futa haraka hayo maneno, yafute hayo maneno haraka haraka. Futa maneno uliyotamkia watoto wako, futa haraka maneno uliyotamkia watoto wako, uliojitamkia mwenyewe, yafute haraka haraka kwa jina la Yesu Kristo. Futa mashtaka yote, futa hila zote, nasema futa kwa jina la Yesu Kristo, futa. Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu, sema: Yesu Kristo, bado niko mbele zako. Maneno yote yaliyokamata mikono yangu, yaliyokamata miguu yangu, sema nayapuputisha hapa, nayapuputisha hapa. Hata magonjwa yaliyotumwa kwangu, sema nayapuputisha hapa. Magonjwa ya asili, sema yabaki hapa, yabaki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Sema mateso haya sintavuka nayo mwaka huu, sema nayaacha nyuma, nayaacha na hapa, yabaki hapa. Magonjwa ya kurithi yawe presha, sukari, sema naye yabaki hapa, yabaki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia sasa mafaili yote yaliyoandikwa jina langu, yawe mahakamani, yawe polisi, yawe mahospitali, sema na yachana chana, na yachana chana, sema na yaita kwa jina la Yesu Kristo, na yaita kwa jina la Yesu Kristo. Sema yabaki madhabahuni, yabaki madhabahuni kwa jina la Yesu Kristo, Kwa jina la Yesu Kristo. Kasirika, sema mapito ninayoyapitia mimi. Sema najenga ukuta, hayataenda kwa watoto wangu. Sema nakataa, nakataa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Enyi wachawi na waganga sikia, na watesi sikia, kuanzia leo hamtaniona tena, hamtaona kazi yangu tena, hamtaona mifugo yangu tena, hata watoto wangu, hata kazi zao, hata kibali chao hamtaona tena, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Hebu tukae, tukae, ninyi wawili, ninyi wawili, nenda pale, wewe na wewe, nenda pale mbele, fanya mikono namna hii mkitembea, sema mwe mkienda hivi, geukia kule mwe, sema kama Mungu aishivyo, mapito yote, mateso yote niliyopitia mimi hayataenda kwa watoto wangu.
Kama Mungu aishivyo, mapito yote, mateso yote niliyopitia hayataenda kwa watoto wangu.
Sema nayafuta, yabaki hapa, yabaki hapa, na yaliyoko mbele yangu, sema nayapiga teke.
Nayafuta, yabaki hapa, yabaki hapa, yaliyoko mbele yangu
Kasirika, sema magonjwa yote nayapiga teke,
Magonjwa yote nayapiga teke, nayapiga teke, yaondoke mbele yangu, mbele ya watoto wangu.
nayapiga teke, yaondoke mbele yangu, mbele ya watoto wangu. Sema napiga moja, mbili, tatu, nne, twende kwa nguvu, twende tano kwa nguvu.
Napiga moja, mbili, tatu, nne.
Nyosha mkono pale, na ninyi ni watumishi wa Mungu. Kasirika, sema kama Mungu aishivyo, ukuta uliojengwa mbele yao naenda kuubomoa kwa jina la Yesu Kristo. Naenda kubomoa. Wageni wanaosimama mbele yao hawatawaona tena. Navunja huo ukuta mara ya tano. Sema navunja moja, mbili, tatu, nne, kwa nguvu tano, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wako wengi, lakini muda ndio tunatamani tuondoke mapema. Hebu simama mamangu, wewe tu nenda pale, nyosha mkono, muda umeisha. Wangapi kwao kuna sikukuu? Eh? Kwenu hamna sikukuu? Hamna? Ah, hakuna ubarikio? Ah. Nyosha mkono pale. Kasirika, sema kama Mungu wangu aishivyo, kinachomfuatilia usiku, sema leo ni mwisho, mwisho. Hicho kibuyu unakipasua, akitasimama mbele yake tena. Sema na kuanzia leo watoto wake watakuwa na amani. Sema napasua moja, mbili, tatu, nne, kwa nguvu tano, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nyosha mkono, sema kwa heri. Kasirika, sema kwa heri. Sema mama mangu, niambie nadhiri ya nini uliweka wewe. Simama pale, shika kifua chako tu pale, tu pale, nenda pale, nataka ujue mwenyewe. Nyosha mkono, niguse mkono wako, nagusa huo mkono kwa imani, weka hapo kifuani. Sema, ewe adui
Ewe adui uliosimama kwa ajili ya nadhiri, leo nimetubu.
uliyesimama kwa ajili ya nadhiri, leo nimetubu, kwa herini. Nyosha mkono, sema kwa heri. Mtumishi, mtumishi uliweka nadhiri, wawe watumishi, watoto wawe watumishi. Unapopita mahali pagumu, mnaapa sana, lakini akishapona hamtaki tena. Sema, nyosha mkono, sema kama Mungu wangu aishivyo, neno lisimame.
Na neno likisimama, adui atakimbia. Sema adui kwa heri, kwa heri, kwa heri. Moja, mbele, tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Nadhiri ziko nyingi. Kuna binti mmoja yuko mahali hapa, ni binti yuko mahali hapa, alikuwa anaweka nadhiri, anasema maishani mwangu sintakaa niolewe na mtu mfupi. Nimeapa sintakaa niolewe na mtu mfupi. Kutokana na ile nadhiri, kutokana na jinsi unavyotamka, kuzimu inakusikia, wachawi wanakusikia, alafu akamletea mtu mfupi. Hajawahi kupata amani hata siku hii, ni ugomvi kila wakati. Nimsimamishe? Atanielewa vibaya? Hebu simama mamangu. Simama. Simama tu. Nyosha mikono yako juu. Utasikia wewe mwenyewe. Nyosha mikono miwili. Sema Yesu ninatubu. Sema Yesu ninatubu.
Yesu ninatubu.
Ninatubu maneno niliyoyatamka na leo yananishtaki,
Ninatubu maneno niliyotamka na leo yamenishtaki.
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 Ondoka adui. Yaani nadhiri ni kitu kidogo sana. Unaweza ukapita mahali padogo sana ukatamka sintaolewa na mtu mrefu mnene na mgangani. Kiapo nakiweka, nimesema hapana. Kuna wengine unakuta wanakunywa maji wanatema chini. Maana yake ardhi, sikiliza, nitaolewa na mtu moja, mbili, tano. Sasa inapokuja kufika mahali unakuja kuolewa na mtu mfupi yule yule, maana yake ndani ugomvi hauishi kila siku. Amen. Amen. Ujambo mama yangu? Unaweza ukawa na amani ndani ya ndoa wiki? Naam? Hapana. Maneno. Kweni makini na maneno mnayoyatamka, yanatushikilia. Haleluya. Yanatushikilia. Na wengine wanatamka maneno mabaya isivyo kawaida. Adui unavyopita mahali pagumu unavolia na kusononeka, maanake roho ya uchungu, yeye ni wa kwanza kukumbusha yale maneno na kusema kabisa huyu alisema 1 2 3 4 5. Kama mikono yako namna hii, sema mashtaka yote. Hapo hapo sema mashtaka yote, nadhiri zote nilizoziweka mimi leo nimezifuta.
Mashtaka yote, nadhiri zote nilizoziweka mimi leo nimezifuta.
Yesu nisamehe.
Yesu nisamehe.
Haya, puputisha hapo chini. Puputisha hapo chini. Puputisha hapo chini. Ino, hebu tusimame mara moja, muda umeenda. Hebu tusimame. Sema kama Mungu wangu aishivyo, nadhiri yoyote iliyosimama mbele yangu au ikasimama kwenye ndoa yangu, maandishi yoyote yale yawe yameandikwa na vidole au kijiti. Jamani, ninaposema kidole mnarudi chini. Biblia inasema Yesu alipoletewa yule mwanamke mzinifu alipewa kalamu, aliandika chini na kidole. Sasa mbona mnashangaa? Kasirika, sema kama Mungu aishivyo, mashtaka yote na ya chana chana na ya chana chana na fujo hazitakuweko tena. Sema na chana moja, mbele, tatu, nne, kwa nguvu, tano, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Amen. Tukae, muda umeenda, nakaribisha aendelee.
Mshangilie Bwana kwa matendo makuu. Hayo makofi hayatoshi. Naomba ushike sadaka yako. Shika sadaka yako, nyosha mkono wako juu kabisa. Nyosha mkono wako uliobeba sadaka.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani, ninakushukuru kwa matendo yako makuu Bwana, maana tumeuona mkono wako mahali hapa. Tazama, tumebeba sadaka katika vitanga vya mikono yetu ya Mungu. Ninaomba sadaka hizi mfalme wa mbingu na nchi zikapate kibali machoni pako e Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu watendakazi, ongoza watu katika safu zao. Karibuni kwa utoaji. Karibu mtumishi wa Mungu kwa ajili ya ugawaji wa bahasha kwa ajili ya kituo cha